Kuendelea kuwa nasi na karibu katika taarifa za viwanjani. Jina langu ni Fatma Likwata. Young Africans na AZAM zashindwa kutambiana katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania Bara, huku waamuzi wakitupiwa lawama kwa kushindwa kutafsiri sheria 17 za soka kwa ufasaha. Kutoka uwanja wa Taifa, Jacob Mbuya na taarifa zaidi.
Young Africans ambao leo hii walikuwa ni wenyeji katika mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara hapa katika uwanja wa Taifa. Mchezo huu umeisha dhidi ya AZAM kwa kutoka sare ya bila kufungana, ukiwa ni mchezo wa pili kupata sare na mchezo wa tatu kwa Young Africans tangu ligi ianze tena upya. Lakini leo hii matokeo haya hayakuwapendeza kabisa mashabiki wa Yanga.
Mimi matokeo sijalizika mtu wangu.
Kwa nini?
Asi unaona kinyonge nyonge hivi. Fuadi wetu kama makabati wamekuwa wazito bwana. Namkumbuka hata Mistambwe. Mistambwe tungisharudi hapa. Sasa hivi naona kama vile tunaenda slow slow yani. Fuadi wazito. Mpaka ingie nani Morrison kidogo ndio watu tunafurahi. Baada hapo hatuna kitu kingine. Lakini natumaini kwamba kocha anajua kinachoendelea.
Yaani Ipe aliyemsajili Ipe kwanza mimi nasema Jerome. Aliyemsajili Ipe Mungu anamuona. Eh? Mchezaji gani yule? Mimi nakaa Mikocheni, kuna mchezaji mmoja anaitwa Pele angefaa hata kucheza pale Yanga kuliko yule Molinga au Ipe. Haki ya Mungu mimi nakwambia.
Lakini kiukweli kabisa kama ingekuwa tuna watu ambao uongozi upo sahihi, usajili mzuri, ina maana tuna wachezaji wa ushindi. Ukiangalia kama hii AZAM, tunacheza na AZAM, ni timu ndogo kwa upande wetu, timu ndogo sana kwa upande wetu sisi. Ilikuwa wacheza hata chuma mbili, chuma tatu, tunaondoka. Lakini Suluhu tumeondoka, tumeshikana viuno.
Upande wa AZAM pia nao mashabiki wao walikuwepo uwanjani na hiki ndicho walichokizungumza baada tu ya mchezo kumalizika huko na kutoka sare ya bila kufungana katika uwanja huu wa Taifa.
Sana kama Chilunda pale unaona akapoteza nafasi, tunaona na mapengo ya Abdishirwa pale na wachezaji wengine baadhi wamekosekana kama beki pia nayo magepo yalikuwepo, walikuwa wanapoteana.
Mchezo kwa jumla.
Makosa hapa na pale, lakini Yanga leo walikuwa wanakufa zaidi ya goli 3 au 4 leo. Sema kwa kutokana na maforward wetu hawajajipanga vizuri, wanacheza kama wanacheza tu, hawapo makini kwenye kucheza. Lakini nafasi kama zile kama Chilunda ndo kama hivyo kakosa magoli yani.
Hivyo baada ya mchezo huu tu kumalizika, nilipata nafasi ya kuonana na kuongea na makocha kuhusiana na kile walichokiona. Je, wamependezwa nacho na wameridhika nacho?
The first congratulation from the player about his go inside in the pitch, his spirit from the fighting, from the win the game. I am happy from the player is go and play what is training in this week about his work very hard about this game, and what I training in the week today is go and play inside in the game. This I am very happy about this situation.
I wanted to win. I want absolutely to finish second, but I'm perhaps the only one who want to finish second. So I'm a bit disappointed. Some players did their very best, it's sure. Some players, they didn't play at the level, and it's very disappointing.
Kwa matokeo haya AZAM anabaki nafasi ya pili, lakini pia Young Africans anabaki pia nafasi yake ya tatu, huku ligi kuu ikiendelea kuongozwa na Simba Sports Club. Mimi naitwa Jacob Mbuya, Clouds TV, Dar es Salaam.
Asante Jacob Mbuya kwa taarifa hiyo. Kiwanjani kimataifa, Sadio Mane huenda akaondoka katika klabu ya Liverpool majira ya kiangazi. Salum Mwenye Mkuu na taarifa hiyo.
Liverpool huenda ikashuhudia mshambuliaji wake Sadio Mane akiihama timu hiyo majira haya ya kiangazi kufuatia kutokuwa na dhamira ya kusaini mkataba mpya na miamba hiyo ya Anfield. Mane ambaye mkataba wake unamalizika mwaka 2023 mpaka sasa hajaonesha nia ya kusaini mkataba mpya aliopewa kwa takribani miezi 9. Kwa mujibu wa gazeti la The Sun, Real Madrid pamoja na Paris Saint-Germain zimepanga kutuma ofa ya euro milioni 150 kila mmoja kwa ajili ya kumsajili Mane kama atakubali kuondoka. Mane ambaye ameichezea Liverpool michezo 38, amefunga magoli 18 na asisti 12, ni moja ya nyota muhimu kwenye mipango ya Klopp ambaye ana nia ya kumbakisha nyota huyo na kuongeza nyota wengine kwenye kikosi chake kinachokaribia kutoa taji la EPL baada ya miaka 30.
Taarifa hiyo ya Salum Mwenye Mkuu inatufikisha mwisho wa Clouds Viwanjani, na ndio vitu ambavyo nimekuandalia kwa siku ya leo.
Asante, nikushukuru sana Fatma, lakini kuna ile kampeni yetu ya Naiaminia 255.
Ndio.
Una wapambanaji watatu pale michezoni, viwanjani, tuseme michezo kwa ujumla.
Ni kweli kabisa.
Na tumeona jana umemzungumzia Jela Mtagwa.
Ndio.
Leo zamu ya nani Fatma?
Leo ni zamu ya Filbert Bayi Sanka.
Na kwa nini?
Miaka 46 ameweka rekodi duniani haijavunjwa mpaka hivi leo tunavyozungumza.
Wow.
Rekodi ya kukimbia kwa kasi zaidi ya dakika 3 sekunde 32 na nukta 2 katika mita 1500 kwenye mashindano ya Jumuiya ya Madola mwaka 1974 kule nchini New Zealand. Imeendelea kuliweka jina lake katika orodha ya miongoni mwa wanariadha wa muda wote yani mpaka hivi sasa. Alitoa medali ya dhahabu mbele ya wanariadha wakali zaidi wakati huo akiwemo John Walker wa New Zealand pamoja na Ben Jipcho wa Kenya. Hawa ndio walikuwa wakali kwa kipindi hicho, lakini yeye akaenda akavunja rekodi zao akawabit. Lakini pia ametoa medali ya fedha kwenye mashindano ya Olympic ya mwaka 1980 kule mjini Moscow, ikiwa ni medali ya kwanza kwa Tanzania kwa kipindi hiko kwa mashindano hayo katika mbio za mita 3000. Kwa watu wanaona kwa namna gani ambavyo ameipambania nchi yake, na ndio maana nikamweka miongoni mwa wanamichezo ambao nawaaminia 255 wapambanaji wa Jamhuri. Na kwa sasa Filbert Bayi ni katibu mkuu wa kamati ya Olimpiki hapa Tanzania TOC.
Pongezi kwake Filbert Bayi kwa kuwa mpambanaji.
Kabisa anastahili kiukweli. Rekodi miaka 46 inaishi duniani.
Kabisa.
Nani mwingine amefanya hivyo?
Hakuna.
Hakuna.
Asante Fatma.
Asante.
Shukran sana.
Asante sana.
Haya, mtazamaji wa Clouds Habari, ulikuwa nami Mahija Zayumba pamoja na mwenzangu Fatma Likwata ambaye muda si mrefu ametoka kukupeleka viwanjani. Hatuna la ziada, tunakutakia usiku mwema. Kumbuka kesho ni Jumatatu, kwa hivyo kazi kama kawaida.
Ndio.